Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda na leo katika kipindi hiki cha leo tutakuwa naye Mchungaji James pamoja na Mchungaji Mika ambao wote watoka katika idara ya uhariri katika kiwanda cha uchapishaji Ufunuo au nyumba ya uchapishaji Ufunuo. Nikukumbusha kwamba tupo katika somo la tatu ambalo linasema kwamba mapambano, na tunajadili swala zima la kitabu. Tupo katika kitabu cha Marko. Nikuombe Mchungaji Mika uweze kutupatia ombi, halafu kisha tuweze kwenda moja kwa moja katika uchambuzi wa somo la tatu la mapambano. Karibu sana Mchungaji Mika.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, tunakuhimidi kwa rehema zako nyingi na fursa ya pekee uliyotupatia kujadili neno lako. Tuomba ututakase, tujaze kwa Roho wako, weka maneno ndani yetu, mwongoze mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili maneno yako yakapate kueleweka na kuleta mabadiliko ya kiroho katika kukupenda na kukufuata. Asante Baba, simamia kipindi chako leo katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amen. Ninashukuru sana Mchungaji Mika kuweza kutufungulia kipindi chetu hiki cha kwa ajili ya ombi. Basi moja kwa moja sasa tuende katika mjadala wetu mapambano katika somo la tatu. Mchungaji James, hebu tukumbushe somo lililopita, nini ambacho tulikiona hasa?
Naam.
Karibu sana.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Tulikuwa na somo la pili katika juma lililopita.
Ndio, ndio.
Somo hili lilikuwa likisema siku katika huduma ya Yesu. Tuliona siku ya Yesu ilikuwaje wakati wa huduma yake duniani. Tuliona akiwa katika mji wa Kapernaum na mambo kadhaa aliyoyafanya.
Ndio.
Tunaona Yesu akiwa na siku yenye shughuli nyingi sana. Wakati mwingine ilimlazimu kulala usiku, muda umeenda, lakini kusudi lake ilikuwa amhudumie kila mtu, amguse kila mtu. Biblia inasema, Mama White naye anaungana na Biblia kusema kwamba aliponya hata yule mgonjwa wa mwisho kabisa, kwa sababu alikuja kwa ajili ya kila mtu. Na siku hii tuliona kwa namna ambavyo Marko anamuelezea Yesu kivitendo zaidi, ili msomaji aweze kumwelewa Yesu, hajaji kabisa kwamba kwa hakika Yesu alikuwa ni Mungu. Wito wake wa wanafunzi wake wa awali, anawaita kama mtu mwenye amri, mwenye mamlaka, nifuateni, na wanamfuata. Lakini tunaona Yesu akiamuru pepo, anamkemea pepo kule kwenye sinagogi kule Kapernaum, pepo anatoka na watu wanashangaa.
Ndio, ndio.
Lakini amefanya kazi kubwa baada ya Sabato jioni kule nyumbani kwa Petro, hata baada ya kumponya mama mkwe wa Petro. Lakini tunaona Yesu baadaye alfajiri na mapema anaondoka kwenda kuomba. Siri ya mafanikio ya Yesu Kristo katika huduma yake ya duniani ilikuwa ni muunganiko na Baba. Alikuwa na muda wa kukaa naye ili kuomba, ili Baba ampe ratiba ya siku inayofuata, amwelekeze afanye nini, aende wapi, lakini apate ujazo, apate nguvu, uweza wa Roho Mtakatifu utakaomsaidia katika utendaji wake wa kazi. Na hivyo katika siku ya Yesu, kila alichokuwa amekusudia kufanya hasa kuwaweka wanadamu huru, uponyaji wake, ndicho anachoelezea hasa Marko katika sura ya pili, katika somo la pili sura ya kwanza kitabu cha Marko, ili msomaji aweze kumwelewa Yesu vizuri kama Mungu mwenye uweza na mamlaka. Hilo lilikuwa somo letu la pili.
Ninashukuru sana Mchungaji James kwa kuweza kutupatia kile ambacho tulijadili katika somo la pili. Sasa tujikite katika somo la leo, mapambano, somo la tatu. Mchungaji Mika, ni mapambano gani ambayo tunayaona hapa au katika somo la juma hili ni kitu gani ambacho tunakipata? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Kama ambavyo Mchungaji James ameeleza, tuko katika kitabu cha Marko na tulimuona Yesu juma lililopita.
Ndio. Naam.
Ni kama alikuwa Kapernaum, baadaye akatoka, sio alienda Galilaya, lakini basi akasema imebidi aende sehemu zingine nazo.
Ndio.
Inaonekana amerudi tena Kapernaum.
Ndio.
Yesu amerudi tena Kapernaum. Juma hili mwenyekiti, mtunzi alilipatia somo letu kichwa mapambano. Ni kama mamigongano, dhahama, si niseme zahama, Kimsingi ni kwamba mwenendo wa Yesu, kuhubiri kwake na uponyaji wake vinazusha mitafaruku kati yake na tuseme na dini ya mapokeo pamoja na watu wenye mamlaka.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Yesu anajikuta sasa anahojiwa na kufuatiliwa na kulazimika kujibu hoja. Kwa hiyo inakuwa kama mapambano. Mapambano haya ambayo tunayatazama, mwenyekiti, si ya vita ile kabisa, eh?
Ndio. Mm.
Ila ni kwamba sasa wakosoaji wamekuwa wengi, na si kukosoa tu, mpaka wanatafuta na mbinu sasa za kumshughulikia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tutatazama, nilikuwa nikiangalia, tutatazama jinsi walivyokosoa au walivyoshambulia hoja ya Yesu kuonyesha kwamba anaweza kusamehe dhambi, jinsi walivyoshambulia swala la chakula, watu kufunga.
Mm.
Tutaona jinsi walivyoshambulia msimamo wa Yesu juu ya utunzaji wa Sabato.
Ndio.
Tutaona pia jinsi ambavyo walimuuliza Yesu maswali mengi hasa kuhusiana na uwezo wake wa kutenda miujiza, na hata mahala fulani wakadhani huenda amechanganyikiwa. Kwa hiyo haya ndio tunayatazama, na tunamshukuru Mungu kwamba tutaona jinsi ambavyo katika huduma na utumishi wa Yesu na kuhubiri kwake alitupatia ujumbe kupitia kwa mazingira hayo nayo.
Mm-hmm. Ninashukuru sana Mchungaji Mika kwa kuweza kutupatia picha kile ambacho tutakiangalia katika somo hili la tatu la mapambano. Mchungaji James, nirejee kwako.
Naam.
Tukiangalia kile kitabu cha Marko 2 na lile fungu la 5 pale, inamaanisha nini kusema kwamba Yesu aliona imani yao? Aliona imani yao ilifanyaje? Karibu sana Mchungaji James.
Naam, asante sana ndugu mwenyekiti.
Ndio.
Katika sura ya pili ya kitabu cha Marko na ile aya ya 5, napenda nisome hapo.
Mm.
Biblia inasema, naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Ndio.
Yesu alitoka Kapernaum, pastor amesema hilo, lakini kama hakwenda nje ya mipaka ya Galilaya, alienda kwenye miji na vijiji vingine, akazunguka huko akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Na sasa anarudi Kapernaum.
Mm-hmm.
Anaporudi Kapernaum, Biblia inasema mafungu yaliyotangulia kabla ya hilo fungu, anasema aliingia nyumbani. Kuna mahali fulani katika nyumba ambapo aliingia. Na watu kwa sababu ya tukio lile la siku ile kumponya yule aliyekuwa na tatizo la pepo kule kwenye sinagogi siku ya Sabato, iliwavuta wengi na mafundisho yake na hata matukio nyumbani kwa Petro jioni ile baada ya Sabato.
Mm. Ndio. Mm-hmm.
Na ndio maana hata asubuhi yake akina Petro wanamwendea, Bwana, watu wanakutafuta. Anaondoka, lakini amerudi. Sasa kurudi kwa Yesu ina maana habari zimesikika kwamba Bwana Yesu amerudi tena. Kwa hiyo pamoja na kwamba Yesu alienda kwenye sijui ni chumba kidogo kiasi gani, lakini alikuwa ndani ya nyumba. Wakaja watu wengi, wakajaa mle ndani mpaka mlangoni, maana walitamani kila mmoja kwa tatizo lake aweze kupata kukutana na huyu tabibu mkuu.
Mm-hmm.
Na ndipo kuna mtu katika mji alikuwa mwenye kupooza, na marafiki zake wanne walimbeba kwenye godoro lake, kama walimbeba na kitanda alichokuwa anakilalia. Wanapofika pale, watu wamejaa, hakuna hata mahali ambapo wanaweza kukanyaga kuingia ndani.
Mm-hmm.
Na imani yao kwa Yesu hawa watu ni kubwa, kwamba Yesu atamponya huyu rafiki yao.
Ndio, ndio. Mm.
Na hivyo Yesu anashuhudia imani yao kwa tendo ambalo wanalifanya. Maana mwandishi alitumia swali moja kwamba hivi imani inaonekanaje?
Mm.
Anasema kama upendo unavyoonekana, ni kwa namna ya matendo. Kwa watu wakasonga mbele wakasema pamoja na kwamba mlangoni hakuna namna ya kupita, wakapanda juu ya dari.
Mm.
Wakapandaje huko? Sielewi vizuri. Lakini walipanda juu wakatoboa kwenye dari, wakabomoa mahali ambapo Watosha.
Mm.
Unakumbuka huyu mtu ni mtu aliyepooza, sio kwamba mtu ambaye angeweza kutumbukizwa akiwa amesimama labda angekanyaga chini.
Mm. Ndio.
Walimshusha na godoro lake. Kwa hiyo walitoboa dari wakamshusha huyu mgonjwa, na anapofika pale chini Yesu anasema kwa hakika imani ya hawa watu sio imani ya kawaida.
Mm.
Imani yao ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba Yesu alithibitisha imani yao na anamwambia kwamba dhambi yako imeponywa.
Mm. Mm.
Anaenda kwenye kiini cha tatizo gumu zaidi. Na kitu ambacho nimekufurahia katika eneo hili juu ya imani ya hawa marafiki. Unajua kibinadamu mara nyingi Pastor Miko atakubaliana nami kwamba mimi natamani kuwa rafiki yako pale unapokuwa na vitu ninavyovifaidi.
Mm.
Mm. Mm.
Hata mwana mpotevu Yesu anapoelezea kile kisa anasema alipokuwa na pesa, alipokuwa na mali, alikuwa na marafiki wengi.
Mm.
Wengi, wengi. Mm.
Lakini alipoishiwa tu, marafiki wale wakafanya nini?
Mm.
Mm.
Walikuwa hawa.
Sasa hawa marafiki wanatupa picha ya marafiki wema, kwamba urafiki mzuri hasa tunapotambua kwamba sisi ni ndugu katika Kristo, ni wale ambao wanatujali na kututendea wema hata kama hakuna tunachoweza kuwapatia.
Ndio, ndio. Mm.
Na ndivyo tunavyopaswa kuishi Kikristo, kwamba tusitegemee kitu kama malipo ya wema tunaotenda. Huenda labda alikuwa na vitu lakini alikuwa amepooza. Lakini hao marafiki walikuwa ni marafiki wazuri. Huo ndio urafiki ambao ninautamani, urafiki wa Kikristo, wa kumtendea mtu hata aliye chini, aliye duni, namtendea wema.
Mm. Mm.
Walimpeleka kwa Yesu.
Ninashukuru sana Mchungaji James. Mchungaji Mika, baada ya mgonjwa kuponywa yule, kuna zogo linatokea pale, eh? Kuna mtafaruku unatokea pale baada ya Yesu kusema ya kwamba umesamehewa dhambi zako. Kwa nini kulikuwa na mtafaruku wa namna hiyo? Karibu sana Mchungaji Mika.
Mm.
Mm.
Asante.
Mm.
Kwanza nimefurahi Pastor James amenitia moyo kwamba kumbe unaweza kuomba kwa ajili ya mtu mpaka Yesu akasikia akamponya.
Ndio. Mm-hmm. Mm.
Maana haionyeshi kwamba huyu mtu aliwaomba wampeleke, lakini kwa upendo huu ambao pastor amesema wamemchukua na Yesu kwa kuona imani yao amemponya.
Mm, mm, mm.
Hii inaniambia natakiwa niombee watu wengi.
Amen.
Amina. Mm.
Lakini basi Yesu, wale watu walitaka Yesu amponye na walitaraji Yesu cha kwanza cha kufanya ni kumgusa labda au kumwambia simama uende umepona.
Ndio. Naam, naam.
Lakini Yesu anaanza na neno umesamehewa dhambi zako.
Mm, mm.
Mtu mmoja alisema ni kama vile wale waliomleta walitamani mwambie hapana, sio dhambi, anaumwa.
Mm, mm, mm.
Yaani kama shida yake ni amepooza. Lakini Yesu alitumia lugha hiyo.
Mm, mm.
Moja upekee wa Marko katika uandishi wake ni kwamba anaonyesha namna ambavyo Yesu anatumia mazoea au uelewa uliokuwepo kwa wakati ule, hasa ulio maneno yaliyokuwa yanatumiwa na marabi kujibu shutuma zinazoletwa na hawa watu.
Ndio, ndio. Mm, mm.
Kinachotokea ni kwamba Yesu anapomwambia umesamehewa dhambi zako, kunakuwa na minong'ono
Mm-hmm.
na watu wana moyo chini chini. Sasa ungedhani kwamba wangeelewa haraka kwamba maana Yesu anawajibu bila wao kusema kwa sauti, wangeelewa kwamba, ungedhani kwamba wangeelewa kwamba mpaka anatuelewa tunafikiria nini au tunazungumza nini kwa chini chini, lakini hata hawajali. Kwa nini wanasema, wananong'ona? Wanasema huyu ni nani mpaka aweze kusamehe mtu dhambi?
Ndio, ndio.
Kwa sababu Yesu wao wanamuona ni Mswahili tu fulani hapo.
Mm-hmm.
Na kwa hiyo wanaanza kwamba amekufuru.
Mm-hmm.
Kukufuru ni kujaribu kudai kuwa na haki na kile ambacho kinamhusu Mungu tu. Na Yesu akatumia kile walichokuwa wamekizoea. Kulikuwa na msemo au niseme msemo wa kimarabi unaosemwa na marabi kwamba kama mtu ana shida, yani anaumwa kama huyu,
Mm, mm.
ili aponywe lazima kwanza asamehewe dhambi zake.
Naam.
Na maana sababu yake ni kwamba waliamini kuwa kama mtu anapatwa shida, anaumwa kama vile yalivyompata Ayubu, nakumbuka, ni kwa sababu ana dhambi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ili shida itoke samani Mwenyekiti, nafikiri mimi sio dhambi, ni kikohozi tu cha kawaida.
Naam. Mm.
Ili aponywe ile dhambi yake, ili apone, lazima shida ya msingi itoke ambayo ni dhambi.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa Yesu aliamua kuwa kama wao.
Mm.
Angeweza kumponya alafu akamwambia nenda zako na dhambi zako zimesamehewa.
Zimesamehewa.
Lakini akaamua afuate walivyozoea, akasema umesamehewa dhambi zako. Waliponong'ona akauliza, ehe, niambieni sasa lipi gumu? Kumwambia umesamehewa dhambi au kumwambia chukua inuka uchukue kitanda chako uende?
Mm.
Na ukifikiria kiharaka labda gumu ni kumponya. Ukimwambia mtu umesamehewa, kwa nani anapima? Watu wanaweza wakaamini kweli amesamehewa. Na Yesu anaona wanahangaika, anamwambia yule, simama, chukua kitanda chako, nenda. Kwa maana nyingine, kwanza amemwambia umesamehewa, na wakati wanajihojihoji anamponya.
Mm.
Na kwa kuwa ameponyeka, basi hii kwa kutumia mazoea yao, hii ilitosha kuambia ina maana kweli kasamehewa dhambi, maana vinginevyo asingepona.
Mm.
Na hiyo ilitosha kwa mujibu wa Marko wafanya wale watu wajue kwamba huyu aliyesamehe dhambi na kumponya ni Mungu.
Ni Mungu.
Lakini sasa shida yao bado hawakuendelea kuamini, lakini ukweli ni kwamba Yesu alimponya yule mtu na alimsamehe dhambi, na Marko kwa njia hii anataka kuonyesha kwamba Yesu ni Mungu.
Mm. Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji James, hebu sasa tuangalie wito wa Lawi katika kile kitabu cha Marko 2.
Naam. Naam.
Anaelezaje hapo wito wa Lawi ulikuwaje?
Naam. Asante mwenyekiti.
Ndio, naam.
Lawi
Mm.
Mathayo ambaye ni mmoja wa waandishi wa vitabu vya Injili, kabla tu ya Marko tunakutana na Injili ya Mathayo.
Ndio. Mm, mm.
Ndiye huyu Lawi hasa ambaye Marko anaandika habari zake katika sura ya pili ya kitabu chake.
Ndio.
Katika fungu lile la 13 ya sura ya pili ndipo habari ya Lawi inapoanza. Anasema akatoka tena akaenda kando ya bahari, mkutano wote ukamwendea, akawafundisha. Hata alipokuwa akipita akamwona Lawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Tamani nikomee hapo, nitasoma mafungu mengine mbele hapa kidogo.
Mm, mm, mm.
Huyu Lawi alikuwa ni mtoza ushuru na alikuwa ni mwajiriwa wa Warumi. Kuna changamoto kubwa sana katika hili. Japo alikuwa ni Myahudi, lakini alikuwa ni mwajiriwa wa Kirumi. Wayahudi waliwachukia sana Warumi kwa sababu waliwatesa sana kwa mambo ya kodi, lakini hata mahali fulani Danieli anawaita watu wenye uso mkali. Walikuwa ni wakatili sana Wayahudi. Hata watu wengine waliokuwa sio Wayahudi hawakuwapenda Warumi kwa sababu ya ukali na ukatili ambao walikuwa wanaofanya.
Mm, mm.
Kitendo tu cha Mwebrania Myahudi kukubali kuwa mwajiriwa, kuandikwa kama mfanyakazi wa Kirumi, hilo tu lilitosha kumfanya atengwe. Lakini kitu kingine, hawa watoza ushuru ambao walikuwa wanaagizwa na Warumi kukusanya kodi, walipokuwa wanaenda huenda kwenye usaili, hawa Warumi walikuwa wanataka mtu ambaye atawaonesha kwamba akipata ile nafasi kwa kweli ataleta kodi, ataleta kiasi kikubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hata walilinganisha kwenye interview, wewe unaweza kutuletea dinari ngapi labda kwa siku? Ukisema labda 300 na mwingine akasema 500, kimsingi watamchukua yule aliyesema ataleta dau kubwa.
Mm, mm.
Na hivyo basi hawa watoza ushuru walikuwa wakienda kwa watu na kukusanya kodi, wanafanya makadirio makubwa na wanapeleka kile ambacho walipatana na Warumi, na kisha kile kingine ambacho walibakiza, na kimsingi walikuwa wakiwalaghai watu, wakiwaibia. Kama yule Zakayo, mtu mfupi wa Yeriko. Mji wa Yeriko haukumpenda hata kidogo, na hivyo hata Lawi Mathayo hakupendwa kadhalika.
Mm, mm.
Na mtu yeyote mtoza ushuru alikuwa anaonekana ni najisi. Mfano kama mimi Ni mtoza ushuru na nikakutana na wewe hivi mahali fulani tukaongea hata tukasalimiana, au nikaja nyumbani kwako au ukaja nyumbani kwangu, au tu mtoza ushuru akapita mahali ambapo kuna mkutaniko wa watu wote hao mlioonana uso kwa uso, mmegusana aidha au mmesalimiana, mtahesabiwa kuwa ni najisi. Ndivyo walivyokuwa wametendewa kwa sababu ya mambo hayo mawili, kwamba wamekubali tu kuwa watumishi katika serikali ya Kirumi, na kile kitendo cha wao kwenda kuwaumiza ndugu zao kwa kuwachukulia kodi nyingi, waliumizwa na hilo. Kwa hiyo hiki kitendo cha Lawi kuitwa na Yesu ambaye habari zake zinaenea kwamba ni Masihi, haiwaingii akilini hawa bwana wakubwa hawa Mafarisayo kwamba sasa huyu ambaye marafiki zake ni watoza ushuru na wenye dhambi. Maana hata hivyo baada ya wito wa Lawi, unajua mwitikio wake ulikuwa ni chanya.
Ndio, ndio, ndio. Mm.
Kama vile tulivyoona juma lililopita, Petro na Andrea wanaitwa, Marko anatumia neno mara, muda huo immediately, muda huo huo wanaacha vitu vyao wanafuata Yesu.
Mm, mm, mm.
Haikuwa tofauti kwa Lawi, alivyoitwa na Yesu ilikuwa ni vile vile. Lakini pata picha, huyu ni mtoza ushuru, ni mwajiriwa. Kama mambo yasingeenda sawa huku kwa Yesu na ameacha ajira yake tayari, ingekuwa angalau Petro na Yohana na Andrea na Yakobo, bahari si bado ilikuwepo na mitumbu yao, wangerudi. Lakini huyu mwitikio wake ulionyesha kwamba alitoa kafara, kitu kikubwa sana kumfuata Yesu. Kwa hiyo haidhuru ninafanya kitu gani, Yesu akiniita ninapaswa kuitika, maana hata hivyo kwa Yesu hakuna kuwa na wasiwasi kwamba mambo yatakuwaje, yeye atashughulika na mambo yangu. Kwa hiyo Mathayo kwa imani akaamua kuacha vyote na akamfuata Yesu. Na hilo linatupeleka kwenye jambo lingine ambalo linaambatana na hili tukio la Mathayo la Lawi. Hawa wana wakubwa Mafarisayo wanaibua pambano lingine, na hili pambano linagusa habari ya kufunga. Juu ya kufunga ambapo wanafunzi wa Yohana pamoja na Mafarisayo walikuwa wakifunga, lakini hawa wa Yesu wanaonekana kwamba hawajali hili jambo la kufunga. Hilo ni pambano lingine ambalo tunaliona hapo baada ya tukio la Yesu kuondoka karamuni. Hawa jamaa wanakuja na jambo lingine ambalo linagusa swala la kufunga, ambapo wao walikuwa wafungi wanafunzi wake. Na naweza kuzungumza habari ya Mathayo au Lawi kwa namna hiyo.
Mm, mm. Ndio.
Na
Asante sana, asante sana Mchungaji James, umegusia kidogo swala la kufunga ukaliachia hapo.
ndio.
Sasa nije kwako Mchungaji Mika. Kufunga na kwenyewe ni pambano. Sasa Marko anaelezaje kuhusiana na pambano dhidi ya kufunga? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Kuna aya aliziacha pale, napenda anavyoeleza, sauti yake ni ya upole na
Ndio. Mm. Mm. No.
nadhani na maneno yanapenya vizuri.
Mm.
Aya ile ya 16 sura ya pili, na waandishi na Mafarisayo walipomwona anakula chakula na watoza ushuru na wenye dhambi, anasema waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
No.
Yesu aliposikia akawaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi.
Mm.
Sikuja kuwaita wenye dhambi bali wenye haki, bali wenye dhambi. Kisha anasema nao wanafunzi wake Yohana na Mafarisayo walikuwa wakifunga.
Mm.
Basi walikuja wakamwambia, kwani wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Mafarisayo hufunga, bali wanafunzi wako hawafungi?
Mm.
Labda nisome na fungu la 19.
Ndio.
Yesu akamwambia, walioalikwa harusini wanawezaje kufunga maadamu bwana harusi yupo pamoja nao? Muda wote waliopo na bwana harusi pamoja nao hawawezi kufunga, lakini siku zitakuja atakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile.
Mm.
Moja ya vitu ambavyo vinanifurahisha wakati pastor anaeleza, Yesu hakumuita tu Lawi, Mathayo nimemzoea,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
lakini alienda kula kwake. Na isema Mathayo atakuwa alifanya sherehe, akawaita watoza ushuru wenzake, njoni
Naam.
Mm.
tuagane hapa na nini.
Mm.
Na Yesu naye yupo, na wanafunzi wa Yesu nao wapo, na watu wanaitwa wadhambi wapo.
Oh, yes. Mm.
Na jambo hilo lingetosha kumtia unajisi rabi huyu aitwaye Yesu.
Mm.
Mm.
Lakini na wale nao wakamsema, unakula kula tu, unakula na kunywa. Walimuita mlafi.
Mm.
Lakini Yesu akawaambia, sikilizeni, mimi yani ambaye anaumwa ndiye anayehitaji tabibu. Sasa daktari gani anakaa na watu ambao ni wazima? Daktari anakaa na wagonjwa.
Mm.
Wagonjwa.
Na mimi nalikuja kwa ajili ya wenye dhambi, na ndio hao sasa, na ninyi wenyewe mnashuhudia kwamba niko nao.
Mm.
Lakini somo la juma hili lina kituko kimoja. Hivi haya mapambano likiisha moja, linalofuata lina Lina namna ya ufananaji.
Mm.
Mm.
Wamemaliza kwa kumuita Yesu mlafi na kwamba anakula na wadhambi, lakini pambano linalofuata linahusiana kufunga. Na hoja ni kwamba mbona wanafunzi wa Yohana wanafunga na wanafunzi wa Mafarisayo wanafunga?
Ndio.
Mm.
Hao wanafunzi ndio ile tulisema ni kama wafuasi wanafunga.
Mm. Mm.
Na wewe kwako hawafungi. Na Yesu mara zote alitumia kile walichokuwa wakifundisha kama chanzo cha kuwajibu wao.
Ndio. Mm.
Pale amewaambia juu ya kwamba uponywi, usamehe, uponywi mpaka kwanza usamehewe. Hapa anawaambia kwamba hii bwana harusi yupo, ni wakati wa sherehe, kwa hiyo hawezi kufunga.
Kwa sherehe. Mm. Mm.
Mm.
Kwa mtu wa kawaida unaweza ukaichukulia hivyo, lakini kwao walikuwa na sherehe, sherehe yao ilikuwa inachukua wiki nzima.
Mm. Mm.
Na wakati wa wiki hii kulikuwa na imani na maneno ya marabi yaliyokuwa anasema kama watu wako kwenye kipindi cha sherehe kama hicho,
Mm.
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 zile kaida, zile matakwa mengine ya kaida yale ya mahitaji ya kidini walikuwa wanayaweka kando kwanza mpaka kwanza shughuli ya sherehe ishe.
Mm.
Na kwa hiyo Yesu anazungumza lugha ambayo wanaielewa, anaambia jamani, mmesahau bwana harusi yupo.
Ndio.
Kwa hiyo wako kwenye sherehe.
Mm.
Lakini kikawaida, mwenyekiti, uko na Yesu
Ndio. Ndio. Mm.
Mm.
unafungaje? Hebu niambie kwa mfano, mko naye unafungaje? Si kama vile walivyoenda nyumbani kwa Petro akamwambia mama anaumwa, Yesu akaenda tu akamuinua.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo uhitaji kufunga, lakini Yesu anaambia wala msiwe na wasiwasi. Saa itafika ambapo watafunga. Ila kinachofurahisha, Yesu hakuishia hapo kwenye jibu lake. Labda nisome na hili pia.
Ndio.
Anasema lakini siku zinakuja watakapo, fungu la 21, hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu, ikiwa ashona kile kipya kilichotiwa huliharibu lile vazi kuukuu, na pale palipotatuka huzidi. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, ikiwa atie ile divai mpya itavipasua viriba vile, divai mpya itamwagika vile viriba vikiharibika, bali utie divai mpya katika viriba vipya.
Mm.
Mwenyekiti, Yesu anawaambia kwa kutumia kitu ambacho wangekielewa kwamba una nguo kuukuu, huwezi kuchukua kiraka kipya.
Mm. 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 Kilaka. Mm.
Anasema katika kuvishona kitaichana ile zaidi katika taratibu yao ya kushona, yani havitaendana hata kikawaida.
Mm.
Lakini anawaambia juu ya viriba vya kuweka divai. Ile divai mpya ni divai ambayo haijachachuka.
Mhm.
Ikiwekwa ndani ya kiriba kile, baada ya muda inapochachuka inaongeza, inataka ujazo mkubwa zaidi, au ile gesi inayotokea ile. Kwa hiyo hiki kiriba cha zamani kitapasuka. Na Yesu anawaambia hiki, ukiweka divai mpya katika kiriba cha zamani itakipasuka, itakipasua, akimaanisha jamani, ninyi ni kweli mna wenzangu, mmekuwa mnashika haya mafundisho, lakini haya ninayofundisha namna yenu ya kuelewa imekuwa ya kizamani.
Mm.
Ninyi mnafunga kama njia ya kupata uzima, lakini mimi ninachofundisha ni kwamba wale wanaompokea Yesu wanafunga kama wanafunga ni si kama njia ya wokovu.
Sawa, basi Mchungaji Mika, shika hapo kwanza. Shika hapo kwanza, twende mapumziko. Twende mapumziko. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi, usitoke katika runinga yako, alafu tutarejea tena katika somo letu hili la tatu la mapambano. Endelea kubaki nasi.
Mwenyekiti, nilikuwa nazungumzia hii vielelezo vipi ambavyo Yesu anavitumia kuweka kiraka kipya katika nguo kuukuu au kuchukua divai mpya Kuiweka katika kiriba cha zamani ambacho kwa mujibu wa maneno ya Yesu vitachangia kuchana.
Mm. Ndio, ndio. Mm. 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 Mm.
Na nimesema ile kwa mfano ile ya kiriba, ile divai itakapoanza kuchachuka ile itahitaji nafasi zaidi, kwa hiyo kile kiriba kitapasuka.
Mm.
Yesu aliitumia kujaribu kuambia ni kweli mlipokea neno, lakini namna ambavyo mmelifundisha sio iliyo sahihi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mimi ninaiweka sawa. Kwa hiyo lazima mkubali kufuata namna hii mpya ninayofundisha ambayo ninyi mmeiacha.
Mm.
Wao walifunga na walikuona kufunga kama njia ya wokovu. Mafarisayo walifunga mara mbili kwa wiki. Sijui wale wengine walifunga mara ngapi. Lakini Yesu anachofundisha ni kwamba kufunga katika sehemu ya dini, ufungi ili upate, of course wakiwa naye hawahitaji kufunga, lakini anasema baadaye watafunga.
Naam. Mm.
Unapofunga sio njia ya kumshawishi. Unajua wengine wanadhani ukifunga ni kwa sababu Mungu asipoonekana unaumia
Mm.
Asikima.
ataona hauko serious yani. Yani hata ulii alafu utasaidiwaje?
Mhm.
Hiyo ni dhana chafu kabisa, sio?
Mm.
Ni kwamba jambo lile limekuelemea kiasi kwamba hata huna hamu na kula, unamimina moyo wako kwa
Naam.
Ndio, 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 ndio.
Mungu.
Mm.
Ndicho kinachozungumzwa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia namna yenu hiyo ya tafsiri ya kizamani sasa haiendani. Anatumia nafasi hiyo kuingiza hilo fundisho kwao.
Ndio. Nashukuru sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo, kwa nikimalizia lile swali. Nije kwako Mchungaji James, kuna jambo tunaliona hapa kati ya Mafarisayo na Yesu kuhusiana na kule kuvunja yale masuke na ile siku ya Sabato. Hili jambo nalielezaje? Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti, na tusome katika kitabu kile cha Marko sura ya 2, nitasoma mstari wa 23 na 24.
Mm. Mm.
Kwa kuanzia hapo anasema, ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke.
Mm-hmm.
Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wafanya lisilo halali siku ya Sabato? Labda niendelee mbele kidogo. Anasema fungu la 25, akamwambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana haja na kuona njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kuliwa ila na makuhani, akawapa na wenziwe. Pambano lingine hapa
Mm. Mm.
juu ya Sabato alikuwa hasa juu ya kuvunja masuke, ila ilikuwa ni pambano tu juu ya Sabato.
Mm-hmm.
Sabato, mwandishi ametuambia kwamba kulikuwa na karibia aina 39 za kazi ambazo hazikuwa halali kufanywa siku ya Sabato.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Mojawapo tumeona tangu juma lililopita wakipambana na Yesu hata kumponya mgonjwa. Hata kile kitendo cha wale marafiki kumbeba yule rafiki yao na lile godoro ilikuwa ni kazi kubwa sana siku ya Sabato.
Mm-hmm. Siku ya Sabato.
Yaani ulikuwa hauruhusiwi mambo madogo madogo, hata kubeba leso hivi mkononi ilikuwa ni jambo zito sana.
Mm.
Aidha kama unataka kubeba leso lako eti ugeuze kiganja hivi, labda uliweke hapa au uliweke kwenye kiwiko huku, au ulifunge kwa namna yoyote kwenye pindo la vazi lako.
Kwa hapo hiyo. Basi.
Yaani kama inabidi uteke maji kwenye kisima, kamba ile ya kufungia ya kufungia chombo cha kuchotea maji kule kisimani haikuruhusiwa. Hiyo ni kazi siku ya Sabato. Ila mwanamke kama ana mkanda wake ameenda kuteka maji, anaweza kufungua mkanda wake, labda akafunga kwenye ndoo akateka kule maji.
Akachota.
Lakini walikuwa na visheria vingi vilivyowekwa ili kulinda Sabato. Kuna zile hata mpaka za kutupa jiwe, kutokutembea umbali mrefu, ukionekana una jasho tu, hata ukisikika hiyo leso yako unafuta mijasho, unatoa makamasi, hiyo ni kazi. Kwa Sabato ilizingirwa kwa namna, badala ya kuwa Sabato iwe baraka na siku ya kumfanya mtu ajisikie amani na kufanya ushirika na wenzake na hasa kufanya ushirika na Baba wa mbinguni, Sabato ikawa mzigo mzito sana.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni kama kongwa zito lililowalemea hawa watu.
Mm.
Walitunga hizi sheria na kazi ambazo zilikatazwa zifanyike. Kwa hiyo wanasema ili jambo ambalo walifanya wanafunzi wa Yesu lilikuwa ni miongoni mwa mambo yale ambayo hayakustahili kufanyika siku ya Sabato. Lakini inaonekana walifanya hivi kwa sababu walikuwa wana njaa.
Na ndio maana Yesu anawarudisha nyuma kidogo. Ukisoma katika kitabu cha Samueli ya kwanza, nisome labda mafungu kadhaa katika kitabu cha Samueli ya kwanza na ile sura ya 21. Samueli ya kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma mafungu kadhaa hapa. Anasema, basi Daudi akaenda Nobu kwa Ahimeleki kuhani. Ahimeleki akaenda kumlaki Daudi akitetemeka, akamwambia, kwani wewe kuwa peke yako, wala hapana mtu pamoja nawe? Daudi akamwambia Ahimeleki kuhani, mfalme ameniagiza shughuli, akaniambia asijue mtu awaye yote habari ya shughuli hii ninayokutuma, wala neno hili ninalokuamuru. Nami nimewaagiza vijana waende mahali fulani. Kuna nini basi chini ya mkono wako? Nipe mkononi mwako mikate mitano au chochote ulicho nacho hapa. Yule kuhani akamjibu Daudi akasema, hapana mikate ya siku zote chini ya mkono wangu, ila mikate mitakatifu, ikiwa wale vijana wamejitenga na wanawake. Naye Daudi akamjibu kuhani akamwambia, hakika tumejitenga na wanawake siku hizi tatu, napo nilipotoka vyombo vya vijana hawa vilikuwa vitakatifu, ingawa ilikuwa safari ya siku zote. Basi leo je, vyombo vyetu vitakuwa vitakatifu zaidi? Ndipo kuhani akampa ile mikate mitakatifu, kwa maana hapakuwa na mikate ile ya uonesho, nayo imekwisha kuondolewa mbele za Bwana, ili itiwe mikate ya moto siku ile ilipoondolewa. Anachotaka kuambia Yesu kwa kuleta kisa cha Daudi tulichosoma kwenye kitabu cha Samueli sura ya kwanza, kwamba Sabato nyie mmewekea sheria hizi nyingi, lakini je, Sabato imekusudiwa kwa ajili ya jambo gani?
Mm-hmm.
Sabato imekusudiwa kwa ajili ya mambo mema, kuokoa na sio kuua. Daudi alikula mikate ambayo kimsingi alipaswa kula nani? Kuhani, lakini alikuwa na njaa. Je, yeye na watu wale wangeweza kufa, lakini mikate hii ipo, ila tu kwa sababu imekusudiwa kwa ajili ya makuhani, sasa wasile. Lakini tunaona kwamba kulikuwa na masharti pale ambayo kuhani anawauliza, je, wamejitenga na wanawake na nini? Wakasema tu katika hali sawa. Na yule kuhani akawapatia ile mikate kwa ajili ya kuponya nafsi zao kutokana na ile njaa. Na hivyo anakuja upande huu wa Sabato anawaambia, kama jambo ni jema la kuokoa, la kuponya, la kuleta uhuru na baraka kwa mtoto wa Adam, Sabato ilifanyika kwa ajili yao. Kwa nini jambo hilo jema lisitendeke? Na ndio katika paragrafu ya 3 kwenye siku ile ya Jumanne anasema Yesu anaeleza zaidi kwamba Sabato ilifanywa kwa manufaa ya wanadamu, si kinyume chake, na kwamba msingi wa dai lake ni kwamba yeye ni Bwana wa Sabato. Sasa Bwana wa Sabato yuko nao, na yeye ndo aliyeitengeneza hii siku kwa ajili ya manufaa yao, na wameokoa tu roho zao. Hawa walikuwa wanajali wanyama. Eti ng'ombe akitumbukia kwenye shimo siku ya Sabato, kwa sababu ya hasara ya yule mwenye ng'ombe, ng'ombe wake akifia kule ni hasara. Ila mwanadamu mwenye thamani kuliko ng'ombe amepata shida kama huyu aliyepooza au yule mwenye pepo. Kuponywa ni dhambi. Ndio maana kwa maelezo ya pasta nina ya azima yale ya kuweka nguo mpya, kiraka cha nguo mpya juu ya nguo iliyo kuukuu iliyochakaa. Ni kana kwamba hawa watu walikuwa waelewi kiasi gani kwamba hili tendo jema kwao linakuwa ni dhambi, lakini kumwokoa mnyama ni jambo jema. Sabato ilikuwa imekusudiwa kuwa kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya mema, kwa ajili ya ustawi na manufaa ya mwanadamu. Kwa hiyo dai lao juu ya Sabato kwa msingi wa Yesu na kwa kweli yote alikuwa sahihi kwamba jambo jema linaweza kutendwa katika siku ya Sabato.
Asante sana Mchungaji James. Mchungaji Mika, hebu sasa tuangalie jambo lile la Yesu kumponya yule mtu aliyepooza ambalo pia tunaliona katika kile kitabu cha Marko 3. Karibu sana.
Asante, naomba na mimi nisome Marko 3.
Ndio.
Akaingia tena katika sinagogi, fungu la kwanza, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza.
Naam.
Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki.
Mhm. Mm.
Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati.
Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao.
Mm.
Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena.
Mm. Mm.
Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza.
Mm.
Mwenyekiti, ni siku ya Sabato tena.
Ndio.
Mm.
Mm.
Hapa kwa pasta alipokuwa anaeleza, wametoka kwenye suala la masuke na Yesu amejaribu kuwaambia ni vizuri kuokoa,
Mm.
Mm.
lakini mwandishi anaunga ndani ya Sabato hiyo hiyo. Yesu ameingia kwenye sinagogi na ndani ya sinagogi kuna mtu aliyepooza.
Mm.
Kitu kinachonifurahisha zaidi ni kwamba wanamvizia ili kuona kama atamponya,
Mm.
Ndio.
lakini siku ya Sabato.
Mm.
Kwa maana nyingine hawana swali kwamba ana uwezo wa kuponya.
Mm.
Wameshaona anaponya
Ndio.
na wanajua kabisa huyu mtu ataponywa.
Mm.
Mm.
Shida yao ni kwamba ataponywa siku ya Sabato.
Mhm.
Mhm.
Juma lililopita pastor alieleza vizuri kwamba wao walikuwa wanataka hao wenye kuponywa waje baada ya Sabato,
Mm.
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 wasisababishe kazi ya. Na ndio maana wale walimwendea kwenye nyumba ya Petro ile walienda usiku.
Jioni.
Mm.
Mm.
Sabato ilipoisha tu ndio wakaingia pale.
Mhm.
Lakini hapa Yesu ni mchana mchana.
Mm.
Na Yesu anaona walivyomvizia, na kwa sababu anasoma akili zao, anamuita yule mtu, anamwambia njoo katikati. Baada ya kuja katikati anawauliza, ni vizuri kuponya siku ya Sabato au kuua? Kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wananyamaza. Kwa nini Yesu anapata hasira? Si mara nyingi Yesu anatajwa kuwa anapata hasira.
Ndio.
Yesu anaona wameshajua kwamba kuna uwezo wa Mungu unaotenda kazi, na wana kila ushahidi sasa kwamba huyu ni mtu wa Mungu aliyetumwa au ni Mungu basi, lakini wanakataa kuamini.
Mm.
Mahala pengine Yesu alilia walipoacha kuamini, alipokuwa anaukaribia Yerusalemu aliulilia.
Mm.
Hapa anapata hasira, si mara nyingi anaandikwa hivyo.
Mm.
Anaumia kwamba hao watu wako hivi, wanazuia mioyo yao, wanaifanya mioyo yao migumu.
Mm.
Na ndio hapo baada ya hapo anamwambia nyosha mkono wako, yule ananyosha, na unaona kwamba akamponya. Sasa ona kituko. Yesu kaponya kweli siku ya Sabato. Si unajua anachofanya? Wakatoka haraka. Maherode wanapatana na waandishi hawa, ni waandishi ni Mafarisayo. Mafarisayo
Mm.
Farisayo.
wanatoka kwenda kufanya nini? Kupanga shauri la kumuua. Siku gani? Siku ya Sabato. Sasa ni kipi shida? Kumponya yule mtu siku ya Sabato, au tukirudi kwa pasta hapa, kuvunja masuke siku ya
Au ninyi mnao
Siku ya Sabato.
Sabato, au kupanga njama ya kuua siku ya Sabato?
njama ya kumuua mtu. Mm.
Mm.
Unajua niliwahi kuona, nafikiri sijui ni wapi pale walikuwa wanasema walikuwa wanampiga mtu mawe siku ya Sabato kwamba amevunja Sabato.
Mm.
Mhm.
Tendo la kumpiga mawe si ni kuua?
Mm.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wao kuua siku ya Sabato si kosa, ila huyo mtu mwingine aliyevunja Sabato sio ametembea umbali zaidi, au Yesu aliyeponya ndiyo shida.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba roho iliyokuwepo ni ile ya shetani kabisa, inatenda dhambi huku ikijaribu kudai kumshughulikia mtu ambaye wanadhani kwamba ametenda dhambi.
Mm. Asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji James, ndugu zake Yesu wanamwambia Yesu amerukwa na akili.
Naam.
Hapo hapo kwenye Marko 3 hapo. Ilikuwaje kuwaje hiyo? Karibu sana Mchungaji James.
Asante sana mwenyekiti.
Ndio.
Fungu la 21 sura ya 3 anasema jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili.
Mm. Mhm.
Mwenyekiti, hata Pastor Mika mtakubaliana na mimi kwamba mahali pa furaha kabisa ambapo unapata amani na utulivu, mahali unapopata utambulisho wako, ambapo hata kama ungetendewaje huko duniani, umeonewa, umepigwa, umedhulumiwa, umeitwa majina yote, lakini ukifika nyumbani, hebu pata picha ndugu mwenyekiti, unavyopokelewa na mtoto wako pale nyumbani na mama na ndugu zako ulio nao nyumbani mwako.
Mhm. Mm. Mm.
Nyumbani ni mahali pa amani na furaha, na ndugu zako ni wale wanaopaswa kukufanya angalau usahau masumbufu na changamoto za duniani.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini ikifikia hatua kwamba sasa ambao hawakutaki tena wanakuita majina na jina hili baya, kwamba wakamuita Yesu amerukwa na akili.
Kuna akili.
Kama nyumbani umekataliwa, umekwisha. Ili nilipokuwa ninalitafakari, nasema huyu Yesu hakuwa na nafuu mahali popote. Kama nyumbani ndipo pako hivi, sasa wale Mafarisayo na watu wengine angalau walikuwa wanapata faraja kwa wale aliokuwa anawahudumia, waliokuwa wanamshangaa na kumfuata.
Mhm.
Na unajua Yesu anaanza utume wake na ameacha karakana ya useremala kule Nazareti.
Ndio.
Na anaanza safari ya kuambatana na watu fulani. Mmoja tumejifunza habari zake, mtoza ushuru, mtu aliyekuwa amekataliwa kabisa na jamii asiyetamanika.
Mm.
Wengine ni wavuvi, watu wa chini. Eti hao ndio maswaiba wake Yesu, anazunguka nao huko, umati unawaandama. Halafu anaonekana kwamba yuko kinyume na watu wakubwa wa kidini, na tena wanatafuta, pastor ametoka kutueleza sasa hivi, wanatafuta, wanapanga njama kumuua. Sasa ndugu zake hao wanauliza, huyu mtoto haelewi, haoni hatari inayomkabili.
Mhm.
Kama angelikuwa na akili timamu, angeona hatari iliyo nyuma yake. Atauawa muda si mrefu huyu. Na hapo juu unajua kwamba umati uliomkusanyikia hata kula hawataki. Je, Yesu alikula? Eti amekaa tu hapo na njaa, watu wanamsikiliza, ni kana kwamba huyu akili zake hazifanyi kazi vizuri. Angefanya kazi kwenye useremala pale, akae na familia yao, atulie, asingejiingiza kwenye matatizo ya namna hii. Kwa hiyo wanapomtazama na hii shughuli yake anayojifanya na marafiki zake hao 12 anaozunguka nao sasa, wakasema huyu sio mtu wa kawaida. Kuna kitu kibaya huku juu hakuko sawa.
Kichwani.
Ndicho walichosema kuhusu Yesu kwa sababu ya utume wake. Walipomtazama wakaona kwamba angejiweka mbali na hatari na mapambano haya tunayoyajifunza, kwa sababu angeamua kukaa nyumbani na kufanya kitu kingine tofauti na hiki anachokifanya kinachomletea hatari.
Nashukuru sana kwa maelezo hayo Mchungaji James.
Na
Nirudi tena kwako Mchungaji Mika. Unaelezaje dhambi isiyosamehewa kwa mujibu wa somo letu la juma hili? Karibu.
Asante. Marko ametuletea kitu anaita kisa katikati ya kisa kingine.
Ndio, ndio.
Yaani wameanza swala la ndugu,
Mhm.
ameanza kueleza ndugu wakimsema amechanganyikiwa, amerukwa na akili,
Changanyikiwa.
Mhm.
alafu katikati wanachomeka swala la Yesu kukataliwa na waandishi na Mafarisayo. Sasa ngoja nisome pale katika Marko 3, na bila shaka itakuwa ni fungu la 28. 28 anasema, amin nawaambia dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote, bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa na dhambi, ana dhambi ya milele. Ukirudi nyuma kidogo, anasema nao waandishi walioshuka kutoka Yerusalemu wakasema ana Beelzebuli, na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Akawaita akawaambia kwa mifano, awezaje shetani kumtoa shetani? Na ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, ufalme huo hauwezi kusimama. Na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake, nyumba hiyo haiwezi kusimama. Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake akafitinika, hawezi kusimama, bali huwa na kikomo. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoonekana nyuma yake. Kisha akaeleza juu ya dhambi isiyoweza kusamehewa. Mwenyekiti, kwa mujibu wa Marko, kisa kimepachikwa hawa waandishi wakiingia na Mafarisayo na wanatoa shutuma mbaya sana.
Ah.
Kisa hiki kimeelezwa pia katika Mathayo 12.
Mhm.
Mathayo 12 anaeleza kwamba Yesu alimponya mtu ambaye alikuwa ni bubu na kipofu.
Na.
Na wakasema huyu hawezi kuponya, na mapepo tu ndio yanamfanya Anafanya hivi.
Mm.
Hapa Marko amekipachika kuanzia wanapoanza kushutumu.
Mm.
Na Yesu anawaambia kama shetani akijishughulikia mwenyewe, si amegawanyika?
Mhm.
Mbona imekuwa hivyo? Unaweza ukashangaa uandishi wa Marko hapa. Maneno ya Yesu yanaweza kumgeuka Yesu mwenyewe.
Mm.
Kwa sababu huku juu ndugu za Yesu wanasema amerukwa na akili.
Mm.
Kwa hiyo ni kama unaweza ukasema familia ya Yesu imefitinika.
Ndio.
Ndio.
Mhm. Mm.
Familia ya Yesu imefitinika kwa sababu ndugu wanamwambia amerukwa na akili,
Mm.
Mm.
na Yesu huku anatoa mfano, anasema kwamba ufalme ukifitinika unavunjika.
Mm.
Nashukuru kuwa baadaye Yesu atatoa tafsiri ya familia yake,
Mm. Mm.
lakini Yesu anachowaambia ni kwamba shetani hawezi kujipinga mwenyewe,
Mm.
Ndio, ndio.
na akijipinga mwenyewe maana yake ni kwamba atajimaliza.
Mm.
Nilipenda maneno ya mwandishi kwenye ukurasa wa 36 na ningependa nisome pale. Sorry. Ni ukurasa wa 35. Dhambi isiyosameheka ni kumkufuru Roho Mtakatifu, kuita kazi ya Roho wa Mungu kuwa ni kazi ya shetani.
Mm.
Ona katika Marko 3:30, kwa sababu kwa nini Yesu anatoa kauli yake katika Marko 3:28? Ni kwa sababu waandishi wanasema kwamba ana pepo mchafu wakati kwa kweli ana Roho Mtakatifu. Ikiwa unaita kazi ya Roho Mtakatifu kazi ya shetani, basi hautamsikiliza Roho Mtakatifu kwa sababu hakuna mtu katika akili yake timamu anayetaka kufuata uongozi wa shetani.
Shetani. Mm.
Kwa nini anasema kiukweli dhambi ile ni kukataa kutubu, na anayekusaidia kutubu ni Roho, na wewe umemkataa. Roho anataka kufanya kazi na wewe unamuita Roho kwamba ni shetani, maana yake unamzuilia Roho kufanya kazi ndani yako, na kwa hiyo hutafika mahala pa toba na kusamehewa.
Mm. Mm.
Nashukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji James, kwa mujibu wa Yesu hasa ndugu zake ni wapi?
Naam.
Ni wale walikuwa wanamuita ameruka na akili au karibu.
Ndugu zake Yesu anawataja katika sura ya 3 fungu la 34, anasema akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu.
Mm. Ndio. Mm, mm.
Kwa maana mtu, fungu la 35, mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Mm. Ndio.
Natamani kusema kwamba familia ya kanisa panaweza kuwa mahali panapopaswa kuwa bora zaidi, kwa sababu wakati mwingine nimeona watu wamekiri imani, wamejiunga na kanisa la Mungu, lakini walikataliwa nyumbani, ila walijihisi kuwa na amani na kuwa kwenye familia bora.
Mm, mm.
Yesu anasema wale wanaofanya mapenzi ya Baba yake wanapokuwa pamoja, wakiishi kwa umoja na upendo, hata kama ukikataliwa na familia ya kibiolojia, kama yeye ambavyo aliitwa amerukwa na akili, lakini alikuwa na watu ambao wanampenda Mungu na wanasikiliza maneno ya uzima, au ndio ndugu zake.
Mhm. Mm. Mhm. Naam, asante sana Mchungaji Mika, tunapofikia ukingoni kabisa mwa somo letu hili la tatu pa mapambano, Ellen G.
Na
White anaelezaje kuhusiana na Sabato kulingana na somo letu la juma hili? Karibu sana. Mm.
Mwenyekiti, ukurasa wa 37. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato?
Mm.
Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu ambaye kondoo mmoja na yule kondoo ana kondoo mmoja na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwokoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Sasa maelezo hapa chini kidogo tu, anasema wale wapelelezi hawakuthubutu kumjibu Yesu Kristo mbele ya kusanyiko kwa kuogopa kujiingiza matatani.
Ndio. Mm.
Walijua kwamba alikuwa akinena yaliyo kweli. Kuliko kukiuka mapokeo yao, wangemwacha mtu ateseke, ili hali wangemsaidia mnyama kwa sababu ya hasara kwa mmiliki ikiwa angepuuzwa. Hivyo uangalifu mkubwa ulioneshwa kwa mnyama anayeongozwa na silika tu kuliko mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hiki ni kielelezo cha utendaji wa dini zote za uongo. Zinaanzia katika tamaa ya mwanadamu kujiinua juu ya Mungu, lakini matokeo yake ni kumshusha hadhi mwanadamu kuwa chini zaidi ya mnyama.
Mm. Ninashukuru sana kwa maelezo hayo ya kwa nukuu hiyo. Mungu aweze kubariki sana. Asante sana Mchungaji Mika, na nikushukuru sana Mchungaji James katika somo la juma hili. Muweze kubarikiwa.
Amen.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mimi ni Fanuel Tanda.
Ninashukuru sana kwa kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia katika somo la tatu, mapambano. Ni kuombe Mchungaji James uweze kutufungia kipindi chetu hiki kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya neno lako. Tumejifunza maneno ya uzima, tumejifunza juu ya huduma yako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Licha ya changamoto na mapambano uliyoyapitia ukiwa hapa, lakini kusudi lako daima lilikuwa jema kwa ajili ya wokovu wetu. Asante kwa neema yako inayotuokoa. Asante kwa msikilizaji, asante kwa ajili ya mjadala huu. Utupatie tafakari kupitia kwa Roho wako ili tuweze kukuelewa, tupate kuokolewa. Tunaomba kwa imani kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.